Kwa nini unanizuia?
Unaweza kuniambia unakwenda wapi?
Na kwenda kupata fimbo kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, fimbo iko sehemu salama, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nina akili sana, ni mjanja.
Heshima yako mtabiri kuhani.
Mbona nilichokuagiza hujaniletea?
Bado sijakuelewa vizuri. Una maana gani?
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Nilikuagiza fimbo, umenipa saa ngapi?
Mtabiri, mbona fimbo nishaukabidhi tayari? Si tumekutana sio muda mrefu hapo tu. Tena ukanihakikishia kabisa kwamba mke wangu mimi ashapona tayari baada ya kukabidhi tu hiyo fimbo. Ukaniambia mizimu ishafanya ya kwake, mke wangu amepona. Sasa hizi unaniambia tena kwamba fimbo sijakupatia. Unanipa mashaka kidogo.
Unanichanganya sana. Mimi na wewe tumekutana maeneo gani? Alafu naona kama unataka kunifanyia mchezo. Kumbuka tulikubaliana uniletee fimbo. Alafu mpaka sasa hivi fimbo hujaniletea. Una shida gani?
Mtabiri, mimi sio mtoto mdogo. Naelewa nini nafanya.
Hapa inaonekana kuna mchezo mimi nachezewa. Sio kirahisi kama hivyo. Sio kirahisi kama hivyo kunichezea. Nitajua nani ananichezea huu mchezo.
Umeshindwa kufanya nilichokuagiza.
Kwani wewe ni nani? Mbona nashindwa kuelewa?
Umeshindwa kuiona hii pete? Mtabiri wenu anayo hii pete? Eh? Umeshindwa kuiona hii cheni? Unafanya mchezo eh? Kwa sababu umeshindwa kufanya nilichokuagiza na kuadhibu. Ah! Potea!
Sarwat na Masailo, mmenichokoza. Sasa naanza kazi yangu. Naanza vita. Yeyote atakayepita mbele yangu sitamwacha. Haijalishi ni nani, haijalishi ni Masailo, haijalishi ni Sarwat wala mwanakijiji. Nitakwenda kuangamiza.
Sarwat anaweza akatuzuru, anaweza akatuua yule.
Anko, kila kitu kitakuwa sawa, hawezi kunishinda. Tulia.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe. Sawa.
Mke wangu.
Abe mume wangu. Vipi, mbona ukai? Unanishangaa? Nimebadilika?
Unajua unafurahisha, mimi ndo yule yule bwana. Weka hapo chini tuongee.
Vipi?
Poa tu mume wangu, vipi bwana?
Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Nimekuacha hapa, hali yako ni mbaya sana. Lakini saa hizi nakuja naona kama uko sawa hivi.
Yaani sio niko sawa tu. Yaani niko sawa, niko sawa kabisa. Siumwi, kichwa kimepoa, kila kitu. Yaani na nimepata na nguvu mpya. Ndio maana naona nipo hivi.
Acha kunitania basi. Au ulikuwa unanichezea mchezo? Imekuwaje mpaka umepona?
Mume wangu, toka lini mimi nikakuchezea mchezo? Au unaona kabisa mimi hakuweza kucheza michezo ya kuumwa? Ha. Alikuja mtabiri hapa. Mtabiri ndiye alionitibia mimi. Yaani mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe. Maana ni dakika za kuhesabu tu. Nimekuwa sawa.
Mtabiri?
Ndiyo, kuhani mtabiri ndio alokuja kunitibia.
Mwananyika, leo utanisamehe sana. Nimekuja kufanya kazi yangu. Sijaja kirafiki, nimekuja kufanya kazi yangu. Na leo ndo naanza kazi yangu. Naanza na wewe. Utaujua uhalisia wangu.
Wewe nani?
Oh, Wajadi.
Umenijuaje?
Umenisahau? Unikumbuki? Oh, au kwa sababu nimekuja na muonekano tofauti. Mimi ndo niliyekuja nilikwambia nimepotea njia. Ila leo sijapotea njia. Nitapotea na Mwananyika.
Ha?
Masailo, unajua tatizo linaloendelea kwa sasa mimi linanifanya kunichanganya sana. Na hili tatizo ukijiangalia kwa lilivyo bado kwangu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na jambo kubwa kabisa linalonichanganya kutokana na mwelekeo wa hili tatizo lilivyokaa. Nikikumbuka Mwananyika alivyokuja na mumewe, maneno alioniambia mimi mumewe, na ukiliangalia tatizo lilivyo, swala linakuwa kubwa sana, tena ni zito.
Yaani brother, nikwambie kitu kimoja. Mimi hilo swali linaniumiza sana kichwa changu kwa sababu kila nikifikiria namna ambavyo umeniambia alivyokuja, lakini pia sio tu mume wake, bado Mwananyika ni mtoto wa watu. Tutawaambia nini wazazi wake? Tutawaeleza lugha gani mpaka waweze kutuelewa? Kwa hiyo hii mimi inaniumiza sana, hata sijui tufanye nini. Yaani sielewi kabisa kaka.
Kwa mujibu wa mumewe Mwananyika, Mwananyika inaonekana yupo kwako. Sasa sijui tunafanyaje ili mradi kuhakikisha usalama wa haya majambo yanapatikana, na hususan kwako wewe.
Mmeamua kuwaza peke yenu, kwa hiyo mimi nikae kimya, si ndio? Nawauliza maana naona mnawaza ameshirikishi.
Sio kushindwa kwa kushirikisha katika hili, hapana, isipokuwa kutokana na umri wako Tumehisi bado kama ni mdogo kukushirikisha haya mambo makubwa, tunahisi kama utakuwa hauyawezi, lakini sio kukudharau mwanetu.
Yeah, Sarwat. Yaani kama alivyosema baba mkubwa, unajua wewe ni mtoto mdogo sana sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hatutakiwi kukushirikisha. Kikawaida tutakuwa tunakunyanyasa au ni unyanyasaji wa kijinsia. Kulingana na lika lako wewe, lazima twende taratibu. Lakini kwa sababu wewe ndo malkia, wewe unajua vitu vingi sana kuliko sisi. Kwa kama kuna lolote unaweza ukatuambia sana, sisi tukalifuata. Ikitokea tulikosea kutokushirikisha, basi tusamee. Sisi ni wazazi wako, sisi ni wakubwa kuliko wewe.
Sawa, hapo umejibu vizuri. Sasa majibu yenu ni haya hapa, nisikilizeni nyewe wote wawili. Ipo njia ya kumfanya kumpata Mwananyika.
Ehe. Kumbe kuna mbinu ya kufanya kuweza Mwananyika kurudi. Haya, tunafanyaje fanyaje mwanangu? Hebu tuambie, kwa sababu sisi hapo unapotuona kichwa chote kimevurugika.
Mnachotakiwa kufanya, nisikilizeni wote mimi. Lolote nikilisema na mlifate. Tumeelewana? Haya, sasa nakuja sasa hivi.
Sawa, tunakusubiri.
Najua huyu mtoto ni wa maajabu sana. Mbona amekuwa na akili nyingi kuliko unavyomdhania?
Ndio yaonege hivyo kaka. Yaani huyo amenisaidia mengi sana. Kwa sababu mimi namjua Hadija. Huyo aliyemteka huyo Mwananyika namjua shughuli yake. Mimi nimegombana naye sana huko mjini mpaka nimekuja hapa, lakini mara zote napata ushindi kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hiyo ana vitu vyake huyu. Ndio maana mimi muda wote niko naye kama begi, simwachi.
Tumtumie huyo. Tena atatusaidia vizuri sana katika haya majambo.
Tukamtumia akatusaidia. Alafu ile wazo kubwa sana kaka. Yeye atakapo tukimwananyika akifanikiwa kurudi hapa, tutamwambia yeye, hebu tuambie nini kiliendelea mpaka akarudi asubuhi. Unaweza ukashangaa akatupa ukweli ambao mume wake akauamini kama unavyofikiria wewe. Tutapata ushindi ambao uko wazi na ushindi ambao una vielelezo vyote.
Basi sawa.
Kwa nini unanizuia?
Unaweza kuniambia unakwenda wapi?
Na kwenda kupata fimbo kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki.
Wewe huna mamlaka ya kufika kwenye mti wetu wa uhai.
Na nyinyi hamna mamlaka kushikilia fimbo kwa sababu sio ya kwenu.
Ile fimbo ni ya Malkia Msafi. Wewe ni jini mchafu, unataka kuipeleka huko kwa ajili gani fimbo nzuri?
Kwa sababu fimbo ndio ilikotokea.
Ninakuamuru rudi ulipotoka mara moja.
Sirudi.
Na usipofanya hivyo, nitateketeza maisha yako sasa hivi. Ondoka mara moja.
Eti unanitishia kunizuru. Nipishe nipite.
Hii njia ni ya wasafi tu. Wewe ni mchafu. Rudi haraka. Rudi, ondoka.
Sawa, naondoka. Nitarudi kwa nguvu nyingine tena.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.